Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani mamangu?
Bwana Mohamed.
Mama, usiku wa kuamkia leo umetokea moto hapa katika soko hili la Mbagala rangi tatu. Wewe pia ni mwathirika?
Na mimi mwasilika vile vile.
Umepoteza kitu gani? Ulikuwa unafanya biashara gani hapa?
Mimi mabanda yangu ya biashara hapa yako manne.
Manne. Ni kiasi gani cha mzigo ambacho umepoteza? Kuna mzigo wote ambao umeokoa?
Mzigo mkubwa sana hujaokolewa hata mmoja.
Haijatoka hata mmoja. Moto ulikukuta ukiwa wapi?
Nyumbani nimelala. Habari sina, nimekuja saa hizi asubuhi. Nimekuja asubuhi hapa.
Ndio.
Nimekuja, nimepigiwa simu saa 12 asubuhi ndio nimefika hapa, nimekuta moto shangua na simu yangu pale katikati.
Ndio.
Hakubaki kitu.
Hujabaki chochote. Pole sana.
Na umaskini huu sijui tutaenda wapi na tutafanya nini?
Na haukuwa na mzigo mwingine labda baada ya huku nguo utauchukua mwingine utauleta hapa?
Hamna mzigo mwingine hakuna. Na umaskini kama utafanyaje? Kwa hiyo ndio tushakuwa maskini moja kwa moja watu.
Kwa sababu hapa pia mpaka banda lije kutengenezwa manake pia sio leo. Unadhani utaishi vipi mamangu?
Ndio hatuna la kufanya, tunamuomba Mama Samia atusaidie wanawake wenzie tumeathirika. Aje kutujengea sehemu zetu na atukabidhishe tufanye biashara kama kawaida ziende.
Ndio.
Kwa hiyo ninachomuomba mimi Mama Samia awe na huruma atusaidie. Maana hakuna hata la kufanya, sisi tutakwenda wapi? Atusaidie wanawake wenzie, atusaidie wanawake na wanaume tulioathirika soko la rangi tatu, aje kutujengea, atukabidhi sehemu zetu za biashara. Kila mtu anani kama mtaji ana atugie hata mtaji, watu wagawe mtaji wafanye biashara.
Mamangu kabisa kweli utakuwa na mtaji kabisa tofauti na huu.
Haiwezekani hata kidogo kitu gani tutaanzia hivyo hivyo maisha.
Okay, neno la mwisho kwa Watanzania.
Yaani naomba hata Watanzania watusaidie kutuchangia kama wana uwezo ili na sisi tukwamike na umaskini tuliokuwa tunao.
Najua mamangu utakuwa na familia
Familia ninayo ndio.
na inakutegemea.
Uzee kama huu ndo nategemea maisha yangu, nategemea hapa. Mimi naishi kwa hapa, nategemea hapa. Kwa hiyo hapa sasa hivi nataka kwanza sipajui niende wapi na nianzie wapi. Kwa hiyo nalia, yani kilio nilichokuwa nacho hata mtu nani. Nilikuwa nimepoteza fahamu kabisa hapo nje, lakini ndio wamenipita pita kidogo afadhali. Nimekuja humu ndani naangalia hata dalili sipajui pangu wapi au wapi. Kwa hiyo naomba msaada watusaidie.
Sawa mama, wamekusikia, ujumbe umefika.
Nashukuru.
Yes, mtazamaji wa